Kama wanakuja sasa kutuuia hapa, waje tu watuue sasa hapa. Sisi hatuwezi kuondoka hapa. Tumeona iwe hivyo. Wamesema mtu yoyote muda wote anakuja kufanya biashara, na sisi tukashauriana na mzee, mzee akatuambia vijana wangu, twendeni na sisi sasa tukafanye biashara. Huyo mtu tumuone anayekuja kufanya biashara, kama ni kufanya tufanye wote pamoja. Kwa hiyo na sisi tumekuja toka Jumatatu tuko hapa tunafanya biashara.
Daniel Ephraim Mwaipaja. Nimeanza biashara hapa mwaka 1993 kama leseni ya kwanza yangu inavyoonyesha hapa. Nilikuwa na kibanda cha mbao pale nje, palinifadhili Coca-Cola. Baada ya kunifadhili Coca-Cola, kaenda kufanya biashara. Kufika mwaka 2002, walikuwa wanajenga ukuta kwa ajili ya benki ya Barclays ambayo sasa hivi ni Absa. Sasa walipofika eneo ambapo kibanda changu kipo, niliwaomba kwa sababu pale ofisini kwao kidogo kuna lifti, nilipanda kule juu kuwaomba waweze kuniondoa pale wanihamishia huku ndani. Kweli mheshimiwa akamwambia mtu nani anayejenga ukuta kwamba hebu wekeni mita kidogo mzunguke pale ili muhamishe kile kibanda cha mweke huyo mlemavu hapo ndani. Sasa baada kumaliza ujenzi wao hapa, wakanipa na mkataba wa kunitoa pale kunileta hapa ndani ambao ulitolewa 2002 kwamba nifanye biashara hapa, lakini nifuate taratibu zote za jiji kwa ajili ya leseni, usafi, vile vile ushirikiano na kata hii na yote. 2022 nilibomolewa bila kwa kufuata vigezo kwamba sijakidhi vigezo vitano vya mkuu wa mkoa ambavyo ni namba 1, biashara isifanyike juu ya mfereji au mtaro. Namba 2, biashara isifanyike mbele ya maduka mengine. Namba 3, biashara isifanyike kwenye hifadhi ya barabara. Namba 4, biashara isizibe njia ya kutembea kwa miguu. Na mwisho namba 5 ni biashara isifanyike mbele ya taasisi za umma, mfano shule au hospitali. Na vigezo vyote hivi mimi havinigusi sababu niko nje na hivi kanitano. Sasa cha kushangaza, toka 2004 nikawa tumeingia mikopo, nikaingia mikopo ya bajaji, mikopo ya yani kuweza kurudisha, tunadaiwa mpaka sasa. Sasa mimi baada ya kuona swala hili ikabidi tuanze na vijana wangu wawili, nianze kuwapa nani barua kwanza kufuatilia kwa mkurugenzi, aende kwa mkuu wa mkoa wafuatilie tatizo ni nini. Lakini mpaka miaka huu wa 6 sijapata jibu lolote mpaka sasa hivi. Ila nikasikia juzi wameleta container lao hapa. Container, hilo container sijajua kwa sababu mimi ofisi za serikali nyingi ni hakuna nani, lazima ni upande ngazi. Sasa vijana ndio wakawa wanafuatilia kule na majibu yao ndio kama barua unaziona hapa ambazo nilikuwa najibiwa kwamba swala hili ni gumu. Sasa mimi ndugu waandishi wa habari, nilikuwa na maana ya kuwaita hapa kuomba mama anisaidie nirudi kwenye sehemu yangu ya sababu sioni kosa lolote ambalo hakunitoa mimi hapa na kuweza nani kufanya. Sasa kama mimi vigezo hivi wanasema ni vinanitoa hapa. Sasa hili container kama kwa vigezo linakuja kufanya nini wakati vile vile ni swala moja hilo hilo la kusema. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa mkuu wa mkoa Makalla kabla hajahama alitoa go ahead kwamba huyu hao vijana waendelee kufanya biashara pale. Ya kufanya biashara, lakini ile nani yao ikawa iko maofisini huko, hamna utendaji haupo. Mimi hapa nilikuwa na ajira karibu ya watoto vijana 10, wengine unatuma kuchota maji ngapi, wengine unamenya viazi, lakini wote wamesambaratika. Walikuwa wanategemea hapa.
Nimemwomba mama kwa ufupi anisaidie niweze kurudi sehemu yangu ya biashara, kwa sababu nimefuata taratibu zote za kukaa hapa na bila matatizo yote. Mama Samia, ninakuomba unirudishe hapa niweze kuendelea kudani familia yangu ambayo inanitegemea.
Hussein Fares, huyu mzee Daniel Mwaipaja, mimi ni babangu mlezi ambaye amenilea kwa muda mrefu sana toka nikiwa mdogo. Sisi hapa mzee wangu alianza kufanya biashara hapa toka mwaka 93, toka sisi tumekuwa wadogo mpaka tumefikia umri huu.
93
Alianza kufanya kazi toka 93. Amefanya biashara zake hapa toka 93, 2021 akaja mtu hapa kututembelea wa manispaa, akadai yeye ni mwanasheria wa jiji, akadai amekuja kutukagua.
2 na 2
Alipofika katika hii ofisi yetu akadai leseni ya biashara. Tulivyompa leseni ya biashara, akadai mkataba wa hapa wa hili eneo letu tulipewa na nani? Nikabidi nimueleze tulipewa na hawa majirani wetu, walimpa mzee wetu kama mlemavu, lakini katika huo mkataba waliompa walimpa tu kwa kumsaidia kutokana na yeye ni mlemavu. Wakamwambia, bwana mzee, kwa kuwa wewe ni jirani yetu hapa na unahangaika hapa mbele, tunavyojenga hili jengo hapo watakuja watu wengi mbalimbali. Watakuja fundi wa maji, watakuja fundi umeme, watakuja fundi wa kufanya usafi. Kwa hiyo watakuwa watu wengi wengi wa hali ya chini, hawezi kwenda kula Serena. Kwa hiyo watakuja hapa chini, utatengeneza vizuri, utakutengenezea huu ukuta, utafanya biashara hapa ndani, toka barabarani huko njoo hapa ndani. Kwa hiyo akatengeneza hiki kisehemu, akamweka huku ndani mzee akafanya biashara zake. Alihuruma, kafanya amekaa na maafisa biashara, wakadai kuwa ili eneo linafaa kufanyiwa biashara. Kwa hiyo ili eneo lifanyiwe biashara. Wakaweka tangazo, wakaweka container kwanza hapa, wakalileta hapa container lao hili hapo.
leta container
Wakaweka hapa, limekaa container limekaa kama miezi sasa hizi unaenda kama mwezi wa 8 au wa 9. Container lipo hapo.
weka tangazo
Miezi wa 9 hivi tukakuta hapa tangazo, tukapigiwa na majirani zetu, bwana hapa kuna tangazo limewekwa la biashara. Tukaja kweli kuangalia hilo tangazo, tukakuta halmashauri ya jiji ya mkurugenzi natangaza ili eneo, mwenye uwezo aombe akiwa Mtanzania, lakini vigezo aandike ana uwezo wa kulipa manispaa kiasi gani, kila mtu aandike ana uwezo wa kulipa kiasi gani. Na kweli tulivyoona hilo nani, tukamfuata afisa biashara mkuu, tukamuuliza, wewe una barua zetu hapa mezani tumekuandikia, na una barua zaidi karibia barua 50 tushaandika kuhusu hili eneo. Leo hii unaenda kuweka tangazo pale, una hivi hili eneo mnataka kutunyang'anya? Akasema kama mnyewe mnahitaji lile eneo na nyewe mfanye maombi. Sisi tumeona eneo linafaa kufanyiwa biashara, tumeweka tangazo pale. Kwa hiyo mkasome tangazo mje na nyewe muandike barua. Tukasema sawa. Ila tukamwambia afisa biashara, mnachokifanya sisi tunakijua. Hata tukiandika hiyo barua hamwezi kutupatia hilo eneo. Kwa maana hiyo nyewe mna mtu wenu, hilo tangazo mmeweka geresha. Mna mtu wenu mnataka mweke, hata tukiandika hizo barua, kwa sababu barua zinakuwa open na biashara ya na tunajua mambo ya serikali yanatangazwa kwenye mtandao.
shauri ile barua leta ile barua
Wewe unaweka tangazo pale unasema tulete barua, na barua zenyewe zinakuwa wazi.
iliyokataliwa kule,
Unatuambia tuandike uwezo, tuna uwezo wa kulipa shilingi ngapi?
majibu ya ile barua, leta ile barua ile barua ya kwa ile
Hivi kweli? Akasema bwana, kwani lile eneo nyie ndio kwenu? Eneo la wazi la jiji. Nyie tena anajibu kwa dharau aisee, yani akituona tu anajibu kwa dharau, eneo la wazi la jiji la kwenu nyie. Anaweza kupewa mtu yoyote. Tukaambia sisi tunajua anaweza kupewa mtu yoyote, lakini tupewe kipaumbele sisi tuliokuwepo, kwa sababu sisi tumevunjiwa pale, tuna madeni benki. Mzee wetu ana madeni benki, mpaka leo hii nyumba yake inawekwa mabango ya kuuzwa na makaratasi tunayo, kila kitu tunacho. Mzee ana mikopo benki imemshindwa kulipa, na mlituvunjia pale kimakosa, hamjatupa notice, hamjatupa maelekezo yoyote. Ni kweli sisi tulikuwa tumepewa na wale, lakini mngetupa utaratibu bwana, nyie tumkuwa mnakaa bure, lakini lipeni mapato.
iliyojibiwa
Mzee alikuwa yuko tayari kulipa. Akasema bwana, Andikeni maombi, kama ni kupewa mtapewa. Basi tukasema na ndugu yangu, tukashauriana na kaka yangu, tukaja tukamwambia mzee. Mzee akatuambia basi tuandike barua. Tumeandika barua, tumepeleka majibu ya tukapigiwa simu twende tukachukue majibu. Tumeenda tukachukua majibu, wakadai sisi tumekosa, kapewa mtu mwingine eneo.
Na hii ndio barua yao ya
Na hii ndio barua yao.
tuonyeshe kwao kwamba sisi tumekosa.
Na hii ndio barua yao. Sisi tumekosa, kapewa mtu mwingine. Mbele yetu ni kumuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atusaidie tu swala hili tuweze kuendelea kufanya biashara zetu hapa.
Sauti turudi sawa,
Mzee wetu ni mlemavu, sisi ndio watoto wake, tulikuwa tunafanya hapa tunapata riziki. Sisi wenyewe tuna familia, tuna wake, tumeoa. Tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania atusaidie tuweze kurudi hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama mnatusikiliza, mtusaidie tuweze kurudi kwenye eneo letu. Mali zetu zote
ilipotea
Mpaka sasa hivi ziko kule Mpingo, kule depo kule.
walibeba, ziko kule depo, zilibebwa pale.
Pale Kamata pale. Wamechukua mafriji, wamechukua vitu vya dukani, wamechukua viti, wamechukua majiko, vitu vyote wamechukua.
Kuja tu wakavamia, wakabeba kila kitu mwanzoni, wakaondoka nacho. Lakini hatujapewa notice. Hatujapewa notice, hatujapewa nini. Saizi wanadai ameshinda mtu mwingine amepewa. Kwa hiyo aje afanye biashara hapa. Mzee akasema hapana, sasa cha kufanya na sisi twende tuweke biashara ili kama ni kuja kutuua katuulie pale kwenye ofisi yetu. Na si kweli tumeanza Jumatatu hapa, tumeweka pale biashara. Na sisi kama wanakuja sasa kutuulia hapa waje tu watuue sasa hapa. Sisi hatuwezi kuondoka hapa. Tumeona iwe hivyo. Wamesema mtu yeyote muda wote anakuja kufanya biashara, na sisi tukashauriana na mzee. Mzee akatuambia vijana wangu, twendeni na sisi sasa tukafanye biashara. Huyo mtu tumuone anayekuja kufanya biashara, kama ni kufanya tufanye wote pamoja. Kwa hiyo na sisi tumekuja toka Jumatatu tuko hapa tunafanya biashara.
Mimi Mado Francis ni mfanyabiashara wa Posta Upanga, nina miaka kama 11 niko mazingira haya. Huyu mzee wetu yuko hapa miaka mingi, toka mimi mtoto mdogo, mama zangu anafanya biashara hapa, nilikuwa nakuja anafanya biashara hapa miaka yote. Hii biashara imemsaidia kusaidia watoto zake kuwasomesha, ila baada kama miaka 5 nyuma walikuja kuvunjiwa na serikali, na walivyoenda kufuatilia akaambiwa hii eneo sio sahihi kibiashara, na kwa sababu walikuwa wanalipia TRA na msitu kwa tunaona kila kitu. Baada ya kuambiwa eneo sio sahihi kibiashara, ila kwa ndani ya mwaka huu hapa kuna mtu ameletwa kwenye eneo hili hili ambalo limeambiwa sio sahihi kibiashara na serikali, na huyo mtu ameletwa na kashalipia kila kitu, anaanza kufanya biashara. Na kuomba Mama Samia uingilie kati kuhusu mzee, kwa sababu kashakuwa mtu mzima, miaka yake yote toka ujana wake anategemea hii biashara.